Jeshi la Polisi Mkoani Iringa kupitia kwa kamanda wa polisi Allan Bukumbi limesema linachunguza tukio la mauaji ya Christina Nindi mwenye umri wa miaka 56 aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani Kilolo, mkazi wa kitongoji cha Banawanu. Taarifa ya jeshi hilo inasema Bi Christina alifariki dunia Novemba 12 mwaka 2024 wakati anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi kifuani pamoja na kupigwa na kitu kizito kichwani na watu wasiofahamika. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi unaonyesha kuwa marehemu alivamiwa na vijana watatu wasiofahamika katika nyumba anayoishi na binti zake wawili, ambapo watu hao walimshambulia binti mmoja wa marehemu na kumuumiza usoni pamoja na jirani yake ambaye naye aliumizwa eneo la ubavu wa kushoto kwa kupigwa na kitubutu alipokwenda kutoa msaada baada ya kusikia kelele kutoka kwa binti wa marehemu. Jeshi la polisi limesema baada ya kufanya shambulio hilo, watu hao walitoroka ambapo hawakuchukua chochote. Jeshi hilo linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo ambapo limetoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa zenye kuweza kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao wasisite kuziwakilisha ili zifanyiwe kazi. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kimetangaza kupokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha katibu wa CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa Bi Christina Kibiki aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Taarifa iliyotolewa Novemba 13 mwaka 2024 na katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla imebainisha kuwa marehemu alikuwa anajiandaa kuhudhuria semina elekezi kwa makatibu mjini Dodoma kesho. Hata hivyo, Chama cha Mapinduzi kinatoa pole kwa familia, ndugu, viongozi na wanachama wa CCM mkoa wa Iringa kufuatia kifo hicho. Taarifa hiyo imewaomba wanachama kuwa watulivu wakati huu ambapo vyombo vya dola vinafuatilia na kuchunguza tukio hilo ili wahusika waweze kufikishwa katika vyombo vya kisheria.